Mwaka 2022.
Na sasa hebu tuelekee katika kaunti ya Kirinyaga ambapo wakazi wa kaunti hiyo walipata fursa ya kuangazia uongozi wanaotaka baada ya Agosti tarehe 9.
Kwenye mjadala wa Utepeni kwenye redio Citizen Jumamosi iliyopita, Lincoln Njogu na Josephat Odipo walipata fursa ya kuwasikiza wenyeji hao ambao walitaja suala la mpunga na uongozi wenye maadili kama mambo mawili makuu watakayoangazia wanapopiga kura mwaka huu.
Aidha, wenyeji wamewaonya wanasiasa kuwa wakati huu mawimbi ya chama hayatawabeba. Hebu tazama.
Kwenye manifesto ya UDA ambayo wewe unashabikia pale, umesikiliza chochote kizuri kwenye zile kampeni ambazo zimepigwa hapa mara nyingi sana katika kaunti hii za UDA? Umesikia chochote ambacho kitamfaidi huyu mkulima ambaye analia bei ya juu ya pembejeo za kilimo?
Tunaona tunaweza saidiwa na serikali na kupatiwa mikopo ile ya chini sana. Tunasikia kuko na watu wanapatiwa mikopo ya miwa ya palm trees na nini na nini. Hata sisi tunaweza patiwa hizo pesa ili tuendeleshe kazi yetu hapa. Otherwise hapa kwa Mwea shinda yetu ile kubwa sana ni soko. Tukipata soko nzuri tutaweza endelesha mambo yetu.
Asante.
Langu ni kusema kwamba tukienda upande wa ukulima wa mpunga ni kwamba sio bei ya mpunga vile kama mwenzangu anasema, kama kuna historia mzuri ama nzuri hapo awali, kuna wakati rais alikuja na akasema bei ya mpunga itakuwa shilingi 85. Juzi tu naye waziri wa kilimo akasema serikali haiko tayari kununua kwa hiyo bei. Kwa nini? Kuna mwingine msemaji alikuwa ameongea hapo mbeleni akasema Pakistan na kwingine umetapakaa hapa nchini hata hapa Mwea. Kwa hivyo kile kilifanya hata hiyo bei shuke ni kwamba kuna wale matapeli ama brokers wale wanataka kuleta mchele kutoka nchi za nje. Kwa hivyo haungependa ama haungetaka mchele ya Mwea inunuliwe na ile bei ambayo kama ile tulikuwa tumeambiwa shilingi 805. Kwa nini? Ile ilikuwa tu ile tu kuwekea kama ile unawekea farasi carrot pale mbele ili iweze kusonga. Tunajua kabisa serikali haina pesa, wanatuambia mambo ya pesa nyingi 85 bob, 85 shillings kwa kilo, lakini hakuna.
Nakumbuka siku moja tuliandika motion ya kuhakikisha kuwa serikali imenunua mpunga wa kutoka Mwea or the rice produced in Kenya, inunulie institutions, the schools, the military, the police, all those things. So sidhani shida kubwa ya mkulima wa mpunga Mwea ni bei yenye anunua. Kwa mfano sasa
Wale ambao wamejitokeza sasa hivi wana utofauti wowote na wale ambao unasema hawajatekeleza kazi yote? Unaona kuna tofauti ama bado ni yale yale ambayo Odipo alikuwa anazungumzia, ahadi nyingi tu lakini vitendo hamna?
Hii mwaka ya 2022 mtu asifikirie atakuja na chama sijui UDA nini, afikirie tutachagua chama. Mwaka huu tumesema ya kwamba tunachagua kiongozi lakini si chama.
Kirinyaga, wacha niseme kwa ufupi, tunahitaji a sober leader for sober leadership. Maana hawa viongozi wetu mara wako hapa, mara wako pale, mara chama ni hiki, mara ni rege, mara sijui hasla. Sisi twataka kiongozi ambaye ni sober.
Twende pande ile nyingine kwa Kirinyaga. Mnauliza nani angefaa kuwa kiongozi wa Kirinyaga? Mwanzo kabisa tunasema sisi wakulima, wakati unaenda kwa shamba ambalo haijawahi limwa na mtu, kuna ile changamoto mtu hupata, na ukifanya ile ya kwanza tunaita kwa Kikuyu tunaita ndira. Kuna yule governor wa kwanza alifanya hiyo kazi na alichimba ile nyasi ya kwanza. Miaka ya kwanza mitatu minne ilikuwa ya kupanga ofisi. Kisha baadaye tukameona mwaka moja na nusu hivi ile kazi alikuwa amefanya, lakini kwa kuja wave ya ati urembo urembo, watu wakasema urembo, na hiyo ingine star stanja ama nitaje ni chakula, wakaitaja chakula. Sijasema hiyo, ni wewe umesema. So wave, ile mpango walikuwa wamepanga, ule mpango walikuwa wamepanga ukakuja Ukadidimizwa.
Mambo ya kwanza tutachagua yule, yani gavana atatufanyia kazi na yule anaona mbele na yule anakona mashinda yetu atatufikiria. Juu wale wa gavana wako hapa, sisi kama wafanyikazi wa biashara za mbao zote hawatusikilizi. Tumeenda huko tumekaa, tumeenda kumaliza kama miaka 3 sasa kutoka corona ikuje mpaka wa leo asikilizani na sisi. Tunaongea asikilizani. Sasa ndio nataka kusema tukienda kuchaguana tutachagua ambao gavana ambao atatusikiliza na atasikia vile watu wanasema wa biashara.
Some people wanaongea from a point of ignorance. Kitu ya kwanza ningetaka kuambia watu wangu wa Kirinyaga ni kwamba wale watu wanasimama, tuchunguze mtu. We want people of integrity. Tunataka mtu ambao ana relate na watu on the ground. Tunataka mtu ambao atatusikiza, mtu ambao atatekeleza mashida yetu, aende atutetee mbele na tuone maendeleo. Lakini tusijipige kifua tuseme ya kwamba mimi niko kwa chama hiki, mimi niko kwa chama hiki. In politics kuna waves ambazo zinakuja and they always come. Unaweza kujipika kifua leo, kesho ujikute uko pande ile ingine ama umebaki peke yako.
Sasa kusema ya kwamba kwa siasa za Kirinyaga, kitu cha kwanza lazima tukubaliane ya kwamba county government iliyoko sasa ya Kirinyaga imeangusha watu wa Kirinyaga kabisa. Zile project unaona zikiendelea saa hizi katika county hii yetu ya Kirinyaga ni za World Bank. Hakuna hata senti ya watu, sisi watu wa Kirinyaga imetumika kwa kufanya maendeleo katika kaunti yetu. Zile mambo unasikia nyingi hapa zikiendelea, hata ukienda hapo unaona ni World Bank. Pesa zetu za watu wa Kirinyaga zinaenda wapi?
Shida ya Kirinyaga mambo ya maendeleo ni hawa ma MCA mnaona. Hawataki kutetea mwananchi. Wakienda pale wanaenda kushughulikia mambo zao, kwa sababu nakumbuka MCA wa area hii alijaribu kuwakusanya pamoja ili waweze kukabiliana na gavana peke yake. Wale wengine walishikana na wapande ile ingine. Sasa maendeleo ikakwama. Shinda ile ingine ni ya national politics. The MP totally sleeping.
Nilipochaguliwa kwanza, nilianza kutafuta viongozi wengine ambao wamechaguliwa katika ngazi tofauti tofauti, ili kusudi tuweze kufanya mambo ya Mwea yawe yanaendelea vile wakazi wa Mwea wangetaka, na sana sana mambo ya mchele, mambo ya barabara za rami ambazo tunahitaji katika mashinani, mambo ya soko ya mchele, mambo ya barabara za town na mambo ambayo ni ya masoko. Na wewe mwenyewe binafsi kama huwa unahudhuria mikutano ama ghafla kadhaa ambazo huwa zinafanyika, ushawahi niona nikiwa katika wadi ya Tebere, nikiwa katika wadi ya Thiba, nikiwa katika wadi ya Wamumu, nikiwa Murinduko, nikiwa wapi, kwanza kuonyesha kwamba mimi ni mchaguliwa wa Mwea na ni vizuri nifanye kazi na wajumbe wengine ili kuhakikisha ya kwamba Mwea inasimama. Lakini cha mno, nilichaguliwa na watu wa Gathigiriri niwafanyie kazi.
Safi safi.
Umesema peupe wewe wafanya kazi kulingana na mamlaka yako. Kwa hivyo ni kumaanisha Mwea isipopata maendeleo wewe hauna shida, as long as unapigania ward yako. Huku tukifinywa mambo ya license na request mshikane kama MCA wa Mwea mwende mupigane hizo policies zireduciwe, wewe hautawa join juu una focus na ward yako, cause hiyo ni shida tumekuwa tukipitia. Nakumbuka Mwea imekaa miaka kama 3 4 kabla ya tupate maendeleo, na mlijaribu kukusanishwa mkakataa, na umetueleza peupe mlikataa juu ulikuwa na focus na ward yako. Swali ni je, hiyo ni uongozi tunayotaka ama Mko na ingine yenye expect?
Safi, tupate jibu.
Manifesto ya UDA ni kuwa pesa ifike hapa chini, pesa ifikie mwananchi, ili na yeye mwananchi akuwe na pesa mfukoni.
Haya, naona kuna
Asante. Watu wa Kirinyaga kitu moja. Kuna kijana mmoja anaitwa Murango Kamau kutoka kule Kerugoya.
sekunde 20.
Yeye anasimama kiti ya senator. Huyo kijana tukimpatia kiti ya senator, akienda kule national atatetea Kirinyaga hadi mwisho.
Sasa hiyo ni kampeni, hiyo ni kampeni.
Asante.
Sisi tunamheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta, na ile barabara anatuambia tupite ni hii, tutapita hiyo barabara sisi yote, na watu wasituletee hii mambo ingine ya sijui nani. Mtu akishatukana baba yako hawezi kuwa rafiki yako tena. Sisi tunataka kusema watu wa Kirinyaga, mtu asidanganywe. Sisi watu wa Kirinyaga, sisi ni waazimio damu.
Safi.
Asante sana.
Okay,
Ni kipindi cha Utepeni ambacho kinawaletea tu kuweza kutangamana na wananchi wa kawaida kuhusiana na jinsi hali ilivyo. Tuweze kusikia maoni ya wananchi, viongozi waweze kujibu na tujue tukielekea uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti, bila shaka tuwe na amani. Kama hupendi mtu hadhara zake hudhuria, lakini usizue vurugu, na bila shaka Kenya ni yetu sote, kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9.
kweli kweli na kweli ground imezungumza, kwa sababu hapa Kirinyaga tuliambiwa kwamba lazima ground izungumze, na ikizungumza hata viongozi inabidi wanafuata. Lakini kwa wale wote ambao wamechangia kufanikisha matangazo ya moja kwa moja hapa Nice Digital City, makala ya Utepeni, tunasema asante sana. Next week Jumamosi ijayo sana wakati kama wa leo tukita kambi katika kaunti ya Malindi. Kwa hivyo mkazi wa Malindi ka standby kuanzia saa 1 hadi saa 2:30. Makala ya Utepeni tutaletewa moja kwa moja na Radio Citizen siku hiyo ya Jumamosi. Asante sana.
Naam, ni Lincoln Njogu hapo na Josephat.